Sasa recap yetu ya siku ya leo inaanzia hapa. Kuna bonge la satellite lilikuwa linaanguka kutokea katika sky na moja kwa moja likaangukia katika uso wa ardhi. Ni nadra sana mtu kupona katika ajali kama hii, lakini kuna mwamba alikutwa akiwa yuko hai. Jambo hili likawastaajabisha wanasayansi na kutaka kumwokoa mwamba huyu, moja kwa moja wakampeleka hospitalini. Lakini ghafla bin vu, mwamba anaamka katika taswira nyingine, yani umbile jingine kabisa, na anamvaa nesi aliyekuwa akimhudumia. Sasa huyu jamaa ni nani? Katika usiku huo wa anguko la satellite, basi matukio mengi yakaripotiwa, ikiwa ni matukio ya mauaji na ajali nyingi sana ambazo hazikutegemewa kutokea kwa kipindi kimoja kwa wakati huo, ajali ambazo ziliweza kutikisa kabisa kwenye vyombo vya habari. Na haya matukio yote yanafanywa na bidada mmoja hivi, sweet sweet potato yani. Yaani piskali ya kwenda, ila huwezi kuamini ndani yake ana kiumbe cha ajabu kichizi. Haya sasa ni asubuhi na mapema, hatujui nini kiliendelea kwa yule dada ambaye alivaliwa na kile kiumbe cha ajabu kinachofahamika kama Venom. Sasa huyu ni bwana Eddie ambaye ana mpenzi wake anafahamika kama Annie. Wakati huo asubuhi alikuwa akipanga mipango juu ya mtoko wao wa usiku wa leo. Sasa bwana Eddie moja kwa moja anaelekea katika majukumu yake ya kazi. Huyu jamaa ni mwandishi wa habari konki kweli kweli, huwa anafanya habari za kifukunyuzi kwa maana kuimbua yale matukio ya asili yanayofanywa na matukio ya kiuhalifu. Jamaa amejitolea umaarufu mkubwa sana katika nchi ya Marekani kwa kufanya habari za udaku ule mzito mzito, udaku ambao unatishia maisha. Lakini wakati wa leo alikuwa ametoka kuongea na bosi wake na moja kwa moja akawa ameelekea kwa bilionea mkubwa anayemiliki kampuni inayorusha vyombo angani kule. Na huyu jamaa alikuwa anaelezea ajali iliyoweza kutokea hivi karibuni ya satellite ilikuwa ni ajali ya kawaida, kwa sababu pia vyombo vyake anaviamini kwa asilimia nyingi kwamba ni vyombo salama zaidi. Bwana Eddie anakosa jibu la kuuliza zaidi ya hapo. Mwisho wa siku anarudi moja kwa moja kwenda kukutana na mpenzi wake katika mtoko wao wa usiku. Lakini kwa kutokulizishwa kwake na hayo majibu, anamwambia mpenzi wake kwamba anahitaji kufanya tafiti zaidi juu ya mambo yanayoendelea katika nchi yao, kwa sababu nahisi kuna mambo ya siri yanayoendelea nyuma ya pazia, na nisipoamua kuyafukunyukua hayo basi huenda mambo yataenda vizuri. Basi baadaye wanaishia katika mazingira ya romance, kwa sababu huu mtoko walikuwa wameupanga hisia, yani siku ya leo walipanga mizagamuo kweli kweli. Ndio haya kawa wanaendelea kuyafanya. Basi baada ya mizagamuano hiyo nyakati za usiku, bwana Eddie amechoka kinoma noma. Mwisho wa siku akawa anaelekea jikoni, lengo ni kuchukua glasi ya maji aweze kupoza mwili, maana ulikuwa wa moto kweli kweli. Sasa ile jirani anapita tu na kompyuta ya mpenzi wake anayefahamika kama Ana, akashtukia kama vile kuna ujumbe umeingia katika email, na alipofungua ujumbe ule akakuta kuwa ni kesi ambayo inamuhusu tajiri moja mkubwa sana, na alikuwa anashutumiwa kwa kesi ya kufanya mauaji ya watu watatu ambao alikuwa anawaingiza katika maabara yake na kuwafanyia majaribio. Sasa Drake ndiye mtajiri wa kampuni ambao unafanya majaribio. Mara kadhaa huwa anafanya mambo hayo kwa siri sana. Siku ya leo alikuwa na watoto wadogo akiwafundisha kuhusiana na mambo ya science. Kiufupi alikuwa amekuja kufanya kama field hivi. Sasa wakati huo anaendelea kuelekeza elekeza watoto, bahati mbaya akaja sekretari wake na kumueleza kwamba kuna ugeni anatakiwa kufanyiwa interview. Sasa wakati wa interview akamshutumu sana bwana Drake kwa kumwambia kwamba amehusika katika mauaji ya watu watatu pindi alipokuwa akiwafanyia majaribio katika maabara yake. Jambo lile likamhuzunisha sana bosi wa bwana Eddie ama mkuu wa kitengo cha mambo ya habari, na kumwambia kwamba bwana Eddie hastahili kabisa kubakia katika nafasi yake, la sivyo anamfukuza. Na mwisho wa siku bwana Eddie anafukuzwa kabisa kwenye kazi yake hiyo ya uandishi. Wewe uko serious kabisa na kimshahara chako cha 300,000 unaenda kuwatafuta watu wazito au mabilionea? Acha ujinga bana, mimi usio kanitia majaribuni kwenye kibarua changu, kaitia kampuni yangu kwenye matatizo. Toka kabisa kwanza. Aisee, katika tukio la kuchekesha upande wa pili tunaonyeshwa pia bibi Ana naye ametoka kutimuliwa kazi, na hii ni baada ya kugundulikana kwamba taarifa za siri zilitokea katika kompyuta yake, na bibi alikasirika kweli. Mwisho wa siku akachukua pete yake ya uchumba na kumrudishia bwana Eddie na kumwambia kuwa mwanaume suruali wewe, kuanzia leo tusijuane. Yaani mwanaume nimekuamini, mwisho wa siku unaenda kunibia taarifa zangu za msingi, unaenda kusambaza umbea. Pumbavu wewe. Hasa hapa tunarudishwa katika matukio yaliyoweza kupita, na katika matukio haya tunakumbuka kwamba jamaa mmoja aliweza kuvamiwa na lile kiumbe linalofahamika kama Venom, na aliweza kufanya maajabu makubwa sana, na mwisho wa siku akamvaa dada mmoja ambaye alikuwa ni daktari, na yule dada alienda kusababisha maafa makubwa ikiwemo ajali pamoja na mauaji ambayo yaliweza kuzua gumzo kubwa sana. Baadaye kile kiumbe inaonekana kilikuwa kimekamatwa, na baada ya kukamata kikahifadhiwa kwenye mitambo fulani ambapo humo kikaambatanishwa na sungula, na baadaye wakaja kugundua kwamba kiumbe kile kikiambatana na sungula, sungula anabakia kuwa mzima na sungula anakuwa na mawezo mengine makubwa zaidi. Sasa jambo hili likamfanya tajiri Drake kupata wazimu na kujihisi kuwa anaweza kumwambatanisha kiumbe huyo na binadamu. Sasa kuzingatia kwamba binadamu ni kitu ambacho ni haramu, sasa kumfanyia binadamu kwenye majaribio mabaya kama hayo ni kosa pia kisheria. Ndio hapo bwana mkubwa akaanza majaribio yake, na jaribio la kwanza lilikuwa hivi. Huyu daktari alimkataza kabisa bwana Drake, lakini bwana Drake aliendelea kubakia na misimamo yake ile ile kwamba atamfanyia binadamu pia majaribio ya kumambatanisha na hichi kiumbe kinachofahamika kama Venom. Mwisho wa siku bwana Eddie akarudi baa huko akiwa anakunywa kunywa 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 ili aweze kujitoa Mawazo, lakini katika TV akamwona Bwana Drake akiwa anajinadi kwa kusema kwamba anaendelea na tafiti zake za kisayansi na hivi karibuni atakwenda kutangaza project yake mpya ambayo itakuwa inafanya vizuri kabisa mjini. Jambo hili likamkela sana Bwana Eddie na mwisho wa siku akaondoka kabisa katika eneo hilo la bara. Lakini akiwa njiani akakutana na bidada mmoja anaitwa Malia ambaye ni omba omba tu homeless fulani hivi, na mbele yake kulikuwa kuna duka. Bwana Eddie akaingia katika hilo duka lengo aweze kununua kinywaji fulani hivi, lakini muuza duka akamwambia kwamba unaonekana ukiwa na mawazo, so unatakiwa upate nafasi ya kuweza kujimeditate. Jambo hilo likawa linamkela sana mwamba, yaani mimi hapo kujimeditate, una akili timamu wewe dada? Lakini wakati huo mabishano unaendelea, mwisho wa siku kuna mwizi akaingia hapo ndani na akafanya upolaji. Wakati ili varangati linaendelea kati ya mpolaji na muuza duka, mwisho wa siku Bwana Eddie akawa anajikusanyia vinywaji vyake kwa maana ya vilevi. Kumbuka kwamba Bwana Eddie sasa hivi hana kazi yoyote ile. Alipofika nyumbani akakumbuka maneno yale ya yule mhudumu wa ile duka na akakumbuka kwamba anatakiwa kujifanyia meditation. Sasa wakati huo anataka kufanya hiyo meditation, kuna jamaa mmoja yuko chumba cha jirani. Huyu jamaa ana dreadlock. Huyu jamaa yani yeye wakati wote anapiga gitaa, yani lengo lake ni kuja kuwa kama Bob Marley. Wakati huo anapiga bangi, wakati huo anapiga gitaa. Sasa jambo hili linamnyima uhuru kabisa Bwana Eddie kufanya meditation yake ile aliyokuwa ameshauriwa na yule muuza duka. Kapotezea tu. Ehe, leo katika maabara ya Bwana Drake kuna jambo kubwa. Leo jambo lilikuwepo hivi. Mwamba Drake akamchukua jamaa mmoja na kumweka kwenye chumba cha majaribio, lakini akaendelea kumsia moyo na kumwambia kwamba wewe ni shujaa na endapo hicho kiumbe kikakubali kukaa ndani ya mwili wako, hakika nakwambia utakuwa bonge la mtu. Sasa kiumbe kila wakati kinatoka, jamaa akawa analia, nitoeni bana, nitoeni bana. Lakini kile kiumbe kikaenda kikamvaa mwamba, na baada ya kumvaa jamaa akafa kwa maumivu makali, kwa sababu kile kiumbe kikashindwa kabisa kukaa ndani ya ule mwili bwana. Leo katika ile duka ambalo lilifanywa uvamizi siku ya jana, leo anaonekana Bwana Eddie akiwa anaelekea katika eneo hilo, na ndani alikuwa anaonekana yule dada ambaye ni daktari anayeshirikiana na Bwana Drake katika majaribio yao ya kisayansi. Na siku ya leo Bwana Eddie alimsihi yule dada na kumwambia kwamba achane kabisa na Bwana Drake kwa majaribio hayo ambayo wanaendelea kuyafanya. Yule dada akasema kwamba nimejaribu kumshauri Bwana Drake kwa hicho anachokifanya sio sahihi, lakini bado Bwana Drake anazamilia kufanya hayo majaribio kwa kuwatumia watu na kuendelea kuwaua kila siku. Bwana Eddie moja kwa moja kutokea kule kwa daktari akawa anatembea taratibu, lakini leo alikuwa anapita jirani na nyumba ambayo anaishi demu wake yule ex. Sasa kati anapita hapa anakutana na ex wake yuko tayari na bwana mpya, ndio hivyo anamshusha kwenye gari. Lakini jamaa alipomweza kumuona Eddie akawacha wawili hao waendelee kuzungumza. Japokuwa wamemmisi sana, lakini hana namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba anamrudia mwamba kwa sababu tayari asha move on na mahusiano yake mengine. Jamaa huyu hamtaki kabisa yani. Unajua Bwana Eddie sijui tabia kimbelembele ametolea wapi. Siku ya leo alifunga safari moja kwa moja mpaka huko maabara. Sasa akaona hana cha kupoteza katika maisha yake kwa sababu kiwa hata kazi amepoteza, mpenzi wake kampoteza, hana kingine cha kupoteza. Sasa akaamua kujitosa moja kwa moja mpaka kwenda maabara kule ambako Bwana Drake huwa anafanyia majaribio yake. Na katika kupita pita kaja kugundua kwamba kuna dada mmoja alikuwa ametekwa na amefungiwa katika chumba cha siri sana. Katika harakati za kwenda kumsaidia dada huyu ili kumtoa katika chumba hicho cha siri, akatumia fire extinguisher na kuweza kubomoa pale ambapo yule dada alikuwepo. Lakini baada ya kubomoa yule dada akamvamia, na katika uvamizi kumbe yule dada alikuwa na kiumbe ambacho ni Venom, na moja kwa moja kikahama katika mwili wa yule dada na kuhamia katika mule mwili wa Bwana Eddie. Na Bwana Eddie akaanza kukimbia pasipo kujua kwamba ndani ya mwili wake amevamiwa na kiumbe hicho. Ila maajabu ni kwamba alipojaribu kubutua mlango akajikuta na nguvu za ajabu, kwa sababu uwezo ule ukawa mara 10 zaidi ya ule uwezo wa kibinadamu. Yaani akaanza kushangaa uwezo nimeutolea wapi? Mwamba anakimbia tu, anafukuziwa vibaya mno. Mwamba moja kwa moja mbio zikampeleka mpaka nyumbani. Sasa akiwa nyumbani kila anachojaribu kula anajikuta anakula kwa nguvu sana, alafu anakula chakula kingi isipokuwa kawaida. Alafu anajikuta kila anapoenda kuzuia kitu jambo lolote lile linakuwa analiharibu tu, kwa sababu jamaa anafanya vitu kwa haraka sana, alafu kila kitu anakitumia kwa wingi isipokuwa tofauti kabisa na vile ambavyo jamaa alikuwa amejizoea mwili wake. Sasa siku ya leo moja kwa moja Bwana Drake akiwa katika maabara zake amekasirishwa kweli kweli na tukio hilo la uvamizi lililofanywa na Bwana Eddie. Lakini alipopata taarifa kwamba Bwana Eddie ameweza kuvamiwa na kile kiumbe na ameweza kutoroka katika eneo hilo, alifurahi kweli kweli, kwa sababu aliamini kwamba akimkamata Bwana Eddie basi amekamata kile kiumbe, lakini kama kimeweza kufanya kazi ndani ya mwili wa Eddie basi jaribio lake itakuwa limeshatiki hivyo. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi akawa anakagua kagua zile experiment zake nyingine kwa watu wengine ambao wamepandikizwa baadhi ya viumbe, na akagundua kwamba mambo yanaenda vizuri. Akasema wasiwe na shaka kabisa wafanyakazi wake, kwani mambo haya soon as possible itakuwa poa poa. Kaka yetu Eddie baada ya kujikuta mwili wake hauelewi akaelekea kwa daktari, na huko kwa daktari wakati wa vipimo akajikuta kwamba anajikuta na tapatapa kweli, lakini kuna taswira ya kiumbe kingine kinachokuwa kinaonekana katika mwili wake, lakini mwamba akajikuta anaondoka hapo kwa sababu majaribio yameweza kushindikana. Wakati tunaamini kwamba ni marufuku kwa wanasayansi kukata tamaa, haijalishi umefeli mara ngapi, unatakiwa kuendelea kujaribu. Ndivyo Bwana Drake alichokuwa anaendelea kukifanya, kwani leo alikuwa anamtest huyu jamaa Black na kuangalia kwamba mabadiliko baada ya kumfanyia majaribio nini kinachoendelea. Jamaa anaonyesha tabia nzuri, wakati mwingine tabia zake zinayumba. Kwa maana hiyo ni kwamba mwamba bado mwili wake haujaadapt tabia ile ya kile kiumbe ambacho kimeingia kwa uzuri zaidi. Kwa Bwana Drake ndicho ambacho anaendelea kukifanya. Sasa wakati huu bwana tunaonyesha Bwana Eddie akiwa yuko katika treni, mwili wake unakontroliwa. Yaani kile kiumbe cha ndani kitakachoamua kukifanya kinafanya tu, jamaa anajikuta anashindwa kujicontrol, wakati mwingine anacheka cheka.
Sasa leo bana amerudi nyumbani. Ule mpiga mziki yule Rastafari akawa anaendelea kupiga mziki kama kawaida. Leo bwana Eddie amekasirika, akaingia katika kile chumba cha jamaa na kuanza kumtishia, na mwisho wa siku katika kumtishia kule akajikuta kuna sura moja hivi imejitokeza, alafu ikajirudi mwamba akaidi kutokea hapo, hatowahi kupiga mziki tena kwa sauti na hatokuja kumsumbua bwana Eddie. Mzigo bana una sehemu mbili tu, hakikisha kwamba una subscribe katika channel yetu ya Filamu Recap Hub, ambapo siku ya leo tunaishia hapa, lakini pia tunaendelea katika sehemu ya pili sasa hivi hapa. Kisha umegusa alama ya like pamoja na kusubscribe pamoja na alama ya kengele, itakusaidia sana kupata kile ambacho kinakuja kwenda kujili baada ya hapa. Je, bwana Eddie itakuwaje? Ataweza kuicontrol kiumbe ambacho kiko ndani ya mwili wake? Lakini vipi kwa mwamba Drake, majaribio yake yatafikia wapi? Mziki bado unaendelea na ni moto wa kuotea mbali. Hii tamthilia inaitwa Venom. Sehemu ni mbili tu, tutakuwa tumefika finali na tutaendelea na tamthilia nyingine, au sio?